Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, natumai umuzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema, ingawa kuna nyaa, lakini ni miongoni mwa mibaraka za Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tunaendelea kupokea kupitia mvua inayoendelea kunyaa sasa hivi. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii, kwa sababu naileta hii kanda chini ya dakika 10. Hatimaye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesalimu amri kwa Rais William Ruto. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Rigathi Gachagua amesalimu amri na sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, naomba tu ukaweze kutukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari ni subscriber, na nasema asante na shukuru kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa katika kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba sasa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Ni kivipi Rigathi Gachagua amesalimu amri? Hayo ndio tunaenda kuangazia kwa undani. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kabla ya uchaguzi uliopita mwaka 2022 aliweza kukaa pamoja na rais wa sasa William Ruto, wakaunda chama cha UDA ambacho waliweza kukitumia katika uchaguzi uliopita kuwania uongozi katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye wakashinda. Baadaye Rigathi Gachagua baada ya miaka miwili aliweza kuondolewa mamlakani na bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti, akafukuzwa akaenda nyumbani wa Munyoro. Sasa kuna masharti ambayo yanastahili kufuatwa ambayo yamesababisha Rigathi Gachagua asalimu amri kwa Rais William Ruto na kukutana na yeye. Ni kivipi wamekutana? Walipokaa pamoja wakaunda chama cha UDA. Sasa wamekutana kwa njia hii. Rigathi Gachagua alienda akakaa chini, akaandika barua rasmi ya kujiondoa katika chama cha UDA. Na ninaomba nikuonyeshe barua ambayo ameweza kuiwasilisha katika ofisi ya chama cha UDA na kiongozi wao ni Rais William Ruto. Katika barua hii ameandika ya kwamba resignation from United Democratic Alliance UDA Party. Kwa sababu sina wakati, naomba tu nisome first paragraph, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ameandika ya kwamba by a copy of this letter you are notified that I have officially resigned from the UDA party with immediate effect. I have made this decision in knowledge of the ideals of the party we believed in, and so were millions of Kenyans. But now has turned out as the most dangerous political moment for the people and the Republic of Kenya in retrogressive philosophy of unfit class to govern our nation. The party has exhausted and wasted a Kenyan moment to take off economically, socially and politically. Kwa sababu sina wakati ningeipitia yote, lakini hiyo ndio barua ambayo imeweza kuandikwa na Rigathi Gachagua ya kusema ya kwamba tuliunda chama cha UDA ambacho kingeleta maendeleo, kuinua viwango vya uchumi, lakini sasa imekuwa so dangerous, nimejiondoa katika chama cha UDA. Now, katika kanda hii, I want to put this Into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua decided to resign officially from UDA party, kwa sababu amekuwa mwanachama hadi wakati huu. Kwa nini Gachagua ameandika barua ya kujiondoa katika ama kuondoa wanachama wake katika chama cha UDA? Point number 1. Gachagua is prepared to launch his own political party. Tarehe 15 Rigathi Gachagua anaenda kufanya uzinduzi, anaenda kuzindua chama chake rasmi cha kisiasa humu nchini. Na kulingana na sheria ambazo zinasimamia vyama vya kisiasa humu nchini, mtu astahili kuwa mwanachama kwa vyama vya kisiasa viwili. Sasa hili limesababisha Rigathi Gachagua kujiuzulu kutoka chama kile cha UDA kwa sababu amekuwa mwanachama kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu ako na chama chake ambacho anaenda kuwa kiongozi, ndio maana amejiondoa rasmi katika chama cha UDA ambacho anasema ya kwamba kiliweza kumsaliti kwa kumng'oa mamlakani. Tusikize vile anasema anaenda kuzindua chama chake wiki hii tarehe 15.
Inyuĩ mwe tayari? So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja?
Umesikiza vile Gachagua amezungumza. Sababu nyingine ya Gachagua kujiondoa ama kuondoa wanachama wake katika chama cha UDA, point number 2, to show that is done politically with the current president William Ruto. Vile ameresign, vile amejiondoa kwa UDA, it is now official that Rigathi Gachagua has no political relationship with the current president William Ruto. Amemalizana na yeye katika sekta ya siasa. Na hili linaweza kusababisha Rigathi Gachagua kuwania kiti cha urais, kuwania kiti cha kuwa naibu rais, kwa sababu hata wania kuwa mbunge, kwa sababu hata mahakama inaendelea kushughulikia kesi yake, na vile haijakamilika, kuna uwezekano Rigathi Gachagua to hold any public office. Ama yeye anaweza amua kutowania kiti, akae kule nyuma ili aendelee kutengeneza hawa wengine, akina Dr. Fred Matiang'i, akina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengine, Eugene Wamalwa, hao wote yeye akae jikoni. Vile alisema ya kwamba atakaa jikoni ikiwezekana. Tusikize.
I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, na huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno.
What do you think? Chama kipya cha Rigathi Gachagua ambacho kinaenda kuzinduliwa wiki hii kinaweza kupata ushindi katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa kwa kitufe hapa chini umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kana kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.